Hii si awamu ya kuendekeza ugaidi. Ukiingiza kwenye hii biashara usilaumu serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie wale ambao hawataki kubadilika, wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Wasiotaka kubadilika tutawalazimisha. Na huwa anasema kabla hujachukua bunduki yako nyumbani kwako kwenda kusumbua Watanzania, uage familia yako, kwa sababu habari ya bunduki ukamataji wake huwa ni mgumu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hili tunakwenda nalo kuhakikisha kwamba anayethubutu, Watanzania walishasahau habari ya bunduki, Watanzania walishasahau benki zao kunyang'anywa fedha, Watanzania walishasahau M-Pesa zao kunyang'anywa fedha. Mtu anatoka gerezani anakuja bado ana mindset ile ile ya ujambazi. Waombe sana, na mwisho wa siku anawaambia Mheshimiwa Rais kwamba mama mtunze mwanao, mwanamke mtunze mmeo. Usipofanya hivyo utawakosa. Kuna baadhi ya watu bado wanaendelea kutengeneza magobore. Magobore, unapotengeneza gobore, gobore ni silaha, na kutengeneza gobore silaha taratibu zake zinafahamika. Na mbaya zaidi, unatengeneza gobore inatumia risasi ya SMG, unatumia risasi ya AK47, unajua kabisa ni risasi ya kivita. Kwa hiyo matokeo yake unajikuta unajiingiza kwenye matatizo ambayo mwisho wa siku unaacha familia. Tuna makosa pia ya makosa dhidi ya binadamu, makosa ya kubaka. Mheshimiwa Rais, tuna challenge ya makosa ya kubaka. Makosa ya kubaka haya ni ya kimaadili, lakini sheria imetamka wazi, Mheshimiwa Rais, ukienda na msichana chini ya miaka 18 hata kama ameridhia ni kosa la jinai, lakini bado utakuta watu wanafanya haya makosa. Lakini mbaya zaidi utakuta viongozi, baadhi ya viongozi wa dini wa madhehebu wanayafanya haya makosa, lakini pia wazazi hawawajibiki. Wewe unamchukua mtoto wako wa miaka 3 4, unampeleka shule ndogo, unampeleka nursery school, unampeleka mafunzo ya awali, lakini humwamini, humjui yule anayekwenda kumfundisha ni mtu wa namna gani, wa maadili namna gani. Matokeo yake matukio haya ya ubakaji yanaongezeka. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu, kabla hujampeleka mtoto wako madrasa, kabla hujampeleka mtoto wako nursery school, kabla hujampeleka mtoto wako mahali popote, jiridhishe kwamba huyo anayekwenda kumfundisha ana maadili kiasi gani. Lakini viongozi wa dini waombe sana, najua ni wasafi sana, mtusaidie. Haya makosa ya kubaka hayawezi kumalizwa na jeshi la polisi peke yake au vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo mtusaidie sana kuhakikisha kwamba haya makosa yanapungua kwa kiasi kikubwa.